Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu zangu wafuatiliaji wa vipindi vyetu hivi ambavyo kwamba vitakuwa ni venye kufuatana katika lugha ya Kiarabu, kiasi ambacho kwamba insha Allah tutaisoma lugha ya Kiarabu katika hali ya mfuatilio, yani katika hali tofauti tofauti ya lugha ya Kiarabu. Na insha Allah tutaisoma lugha hii ya Kiarabu katika hali tofauti tofauti ambazo kwamba tutasomesha lugha ya Kiarabu katika wale ambao kwamba hawajui lugha ya Kiarabu moja kwa moja, na vile vile tutakwenda katika hali ya Kiarabu kwa wale ambao kwamba wanakijua Kiarabu lakini mustawa wao, yani level yao ya lugha ya Kiarabu ni ya kati na kati. Halafu vile vile tutasoma lugha ya Kiarabu hii kwa wale ambao kwamba lugha yao ni kubwa, maanake katika kufuatilia, yani kutoa katika lugha ya Kiarabu, yani kuingia ndani ya lugha ya Kiarabu. Lakini kwa siku hizi tutaanza kuisoma lugha ya Kiarabu kwa wale ambao kwamba wanaanza sasa. Baada ya muda tutakuja kusoma kwa wale ambao kwamba wako katikati, na halafu tutakuja kwa wale ambao kwamba wanajua lugha ya Kiarabu zaidi na zaidi, na katika kuingia ndani zaidi ili kuifahamu zaidi na zaidi lugha ya Kiarabu. Lakini kabla ya kuingia katika lugha ya Kiarabu, manake tuchukue jinsi gani mtu anaweza kufikiria katika lugha. Ni jinsi gani ambapo kwamba mtu akisoma lugha itakuwa kwake ni wepesi na itamwezesha kusoma lugha kwa haraka. Vitu ambavyo kwamba anatakiwa kuzingatia zaidi mtu katika kuisoma lugha ni vitu vyetu hivi vitano, ambavyo kwamba hivi vitu hivi kupitilia vitu hivi ndio mtu atawezekana kufanya wepesi kuijua lugha yoyote duniani. Manake sawa sawa iwe ni Kiarabu, iwe ni Kiingereza, iwe ni Kifaransa, iwe ni Kichina, lugha yoyote. Manake njia za kuipata lugha za kiurahisi ndio hizi hapa nne, ambao kwamba kwanza ni kuhifadhi. Mtu kwanza anatakiwa ahifadhi. Manake katika kuhifadhi lugha yoyote, ikiwa hujahifadhi huwezi kulijua neno. Manake mimi naweza nikalitamka neno la Kiarabu lakini wewe hulijui. Sasa kutokana na wewe kuwa huijui lile neno la Kiarabu, manake ni lazima kwanza ulihifadhi. Baada ya kulihifadhi, halafu ndo utaweza kulisikiliza na kulizungumza hali ya kuwa unalielewa. Kwa hiyo kwanza kabisa ni kuhifadhi. Halafu njia ya pili ni kufanyia kazi. Manake tukizungumzia kufanyia kazi, manake ni kufanyia kazi lile neno ambalo kwamba tayari umelihifadhi. Neno umelihifadhi, unalifanyia kazi kutokana na jinsi ya vile ulivyolihifadhi. Halafu ya tatu manake ni kusoma. Nikizungumzia kusoma, manake unasoma iwe ni vitabu, iwe ni mabango, iwe ni sehemu yoyote ambayo kwamba tayari inasomwa. Manake unasoma hata kama hujui. Manake hata kama lile neno hulijui, lakini unajaribu kulifanyia kazi, yani kulisoma, kusoma sehemu yoyote ile. Kama ni Kiingereza vile vile unasoma, kama ni Kiarabu yani unasoma tu, alimradi yani ili ule ulimi, kwa sababu ulimi unataka kitu, mazoea ya kitu, na vile vile kichwa ili kifunguke kwa lugha fulani, manake inataka kuizoesha. Kwa hiyo ndo tunapata kitu kusoma. Halafu kuna kitu chengine, kusikiliza. Unaposikiliza manake tayari masikio yako yanazoea ile lugha, na vile vile ufahamu wako unafunguka kupitia na ile lugha ambayo kwamba unaisikiliza. Kwa hiyo kusikiliza ni moja kati ya njia muhimu ambayo kwamba mtu anaweza kupata lugha. Halafu vile vile kuandika. Maanake tukizungumzia kuandika, kwamba mtu anaposoma, kwa mfano anapohifadhi, halafu anapofanyia kazi, halafu anaposoma, halafu anaposikiliza, maanake inakuja njia ya kunini? Ya kuandika. Kwamba unapoandika kuna baadhi ya lugha ambazo kwamba unavotamka na unavozungumza ni sawa sawa, lakini kuna baadhi ya lugha yani uzungumzaji wake na usomaji wake ni tofauti. Kiingereza uzungumzaji wake na uandikaji wake ni tofauti, lakini Kiarabu uzungumzaji wake na uandishi wake ni sawa sawa. Kiswahili unavyozungumza ndivyo unavyoandika. Lakini sasa kuna vitu ambavyo kwamba ni lazima, pamoja na kwamba uandishi wake na uzungumzaji wake ni sawa sawa, ni lazima uandike, kwa sababu unapoandika yale maneno ambayo kwamba umeyahifadhi, yale maneno ambayo kwamba wewe unayatafuta, basi inakuwa ni wepesi kukaa ndani ya kichwa na ni wepesi kuyajua na kuyaelewa endapo kwamba utayaona kama ni kwenye bango, kama ni sehemu yoyote. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo kwamba tujitahidi navyo katika lugha yoyote, ukitaka kusoma katika lugha yoyote. Yani hii ni kama faida ya mtu jinsi gani anaweza kupata lugha kiuharaka. Hilo ni la kwanza. Halafu la pili, katika lugha ya Kiarabu, yani katika lugha zilizoko duniani, tukiangalia katika maratib ya lugha, yani tukiangalia katika ile level ya lugha, lugha ya kwanza duniani ambayo kwamba ndo lugha kubwa duniani ni lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu ina maneno milioni 12 na laki 3, manake katika dunia nzima maneno yaliyomo ndani ya lugha.
Na ni lugha ambayo kwamba ni nyepesi zaidi kuliko lugha zote duniani katika kuisoma, katika wepesi wa kuielewa na kuifahamu. Hivyo. Halafu lugha ya pili inayofuatilia manake ni lugha ya Kiingereza ambayo kwamba ina maneno 600,000. Kwa hiyo tukipiga hesabu ya 300,000 na tukipiga hesabu ya milioni 12, na Kiingereza ni lugha ya pili ambayo kwamba maneno yake ni maneno 600,000 kama tunavyoona hapo ilivyo. Halafu inafuata lugha nyingine ambazo kwamba zinakuja chini yake, lakini lugha ya Kiarabu ndo lugha ambayo kwamba ni kubwa na ni lugha ambayo kwamba uzungumzaji wake ni nyepesi. Kwa hiyo tuwe pamoja inshallah katika barnamiji yetu hii, katika ratiba yetu hii ambayo kwamba itakuwa ni mwendelezo wa vipindi vyetu inshallah, na itakuwa ni wepesi kwako wewe kuielewa lugha na kuifuatilia. Kwa hiyo tuwe pamoja na sisi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika channel hii ili upate zaidi na zaidi na mazidi katika lugha ya Kiarabu na faida kwa ujumla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.